Kisiriko. Frank.
Angalia Arocho, umuhimu wa huu wenyeji dimba hili la vijana wasiozidi umri wa miaka 18 lilikuwa linaandaliwa kwa pamoja na Kisumu na Kakamega, kaunti hizo mbili. Umuhimu wa huu wenyeji wa dimba hili la Afrika Mashariki.
Mwanzo nadhani ilikuwa ni nafasi kubwa ya eneo hili ya mashariki ya Kenya kujionyesha. Maanake kuandaa michuano kama hii mara nyingi huwa inakuja na vitu vingi. Mwanzo inachangia pakubwa sana biashara. Kama nilivyokueleza hapo awali, nimekuwa Kisumu mwanzo wa michuano hii, biashara iliweza kunoga sana kule Kisumu. Pili ni katika tu ile kuweza kutizama tizama hali ya maandalizi, maanake unajua tunaandaa michuano ya CHAN mwaka ujao na vile vile michuano ya AFCON mwaka 2027. Ni katika tu hali tu ya kuweza kupiga darubini kutizama Kenya uko tayari, na ikiwa uko tayari, uko tayari kivipi? Lakini yote 9 10 kwa mtizamo wangu, eneo hili Afrika Mashariki, eneo hili la mashariki mwa Kenya, magharibi mwa Kenya, umeweza kuonesha kwamba wanaweza.
Maanake amekuwa na kilio Arocho bwana.
Kumekuwa na kilio tena, kumekuwa na kilio kikubwa.
Kumekuwa na kilio bwana.
Nilipokuwa kule Kisumu, watu kule magharibi wanasema kwa nini Eldoret? Kwa nini Nairobi na Eldoret? Na ila hali kitovu cha soka hapa nchini kiko Kakamega, kiko Kisumu.
Soka.
Na nadhani imekuwa ni changamoto tu, na wamedhihirisha wazi kwamba kwanza kwa usalama kumekuwa na utulivu mkubwa sana Kakamega na vile vile pale Kisumu. Inamaanisha kwamba eneo lile linastahili, kama kuna uwezekano wa kuweza kuwapatia nafasi nyingine, inastahili kwamba angalau mechi kadhaa zingine zipelekwe kule Kisumu na zingine zipelekwe Kakamega. Swali ni je, viwanja viko tayari? Maanake kiwanja Kakamega kiko tayari, kiwanja Kisumu hakiko tayari, na ni changamoto tu kwa
Angalia Arocho, hata usijiulize mambo ya viwanja kwanza, maanake hivyo mambo ya viwanja hata Nairobi viwanja bado wajua tena ni hamna hamna. Mashabiki bro, mashabiki wamejaa uwanjani, hata nafasi ya nzi kutua hamna.
Ndio hapo ndio mwanzo nikisema kwamba ilikuwa ni changamoto.
Angalia Arocho, Nyayo, michuano ya ligi kuu, Gor Mahia na FC Leopards.
Ndio
Hata mashabiki wa Gor Mahia na FC Leopards, mchuano wa ligi kuu, bro, idadi wa ndogo sana ikilinganishwa na dimba hili bwana.
Hasani, kiwanjani watu huwa hawaendi tu, lazima wakahamasishwa, lazima wakahamasishwa na wakaelezwa.
Anaamua tu.
Lazima kuwe na sababu ya wao kwenda kiwanjani kando na kutizama kiwanja mpira. Ukiangalia Tanzania kwa mfano, kuna mtu kama Ali Manara ambaye kazi yake ni kuhamasisha mashabiki wenzake kufika kiwanjani.
Mashabiki Twende uwanjani.
Hii tusiachie shirikisho peke yake. Serikali, shirikisho, sisi wanahabari na vile vile mashabiki, lazima tukatafuta namna ya kujihamasisha. Maanake kuweza kufika kiwanjani sio tu kutizama kiwanja, sio tu kutizama mechi. Ukifika Tanzania utashangaa mechi inapigwa saa 10, sherehe zimeanza saa 3 asubuhi. Yaani ni sherehe, mfululizo wa sherehe.
Sherehe inaanza, piga sherehe yako, alafu unatazama mechi.
Alafu ndio mechi. Lazima tukabadilisha mitindo yetu sisi kama Wakenya. Maanake burudani hapa Nairobi kwa mfano, kuna maeneo mengi ya burudani, lakini burudani kiwanjani wamehamasisha, yani mshabiki amehamasishwa aje? Ameelezwa kuna nini zaidi ya kutizama tu mpira. Lazima tukabadilisha mkondo wetu. Na mimi huwa nasema shirikisho lazima ikawa mstari wa mbele. Manake ndio wale ambao wamepewa nafasi ile ya kusimamia kandanda katika nchi. Lazima wakawa katika mstari wa mbele kuhamasisha wanahabari, kuhamasisha mashabiki, kuhamasisha hata wafadhili kuweza kueleza kwamba na wao kuelewa kwamba kuwekeza katika kandanda kuna matunda.
Lakini pia Arocho, angalia, naenda kutazama mechi, si ndio bro? Kama naenda kutazama mechi ya Tusker na Gor Mahia, pia mimi niridhike, si kwamba naenda alafu wachezaji wenyewe ni wanyonge, yani ile product kidogo iko chini. Unaona, angalia hii product bro, hii ni tamu, ni nzuri, hii ya CECAFA hii ya chipukizi, lakini ukiangalia ligi kidogo bro, bana, hii kidogo kuna hafifu
Wajua tofauti ya ligi yetu kwa sasa, ligi hailipi. Kwa mfano Muhoroni walisafiri juzi wakienda Mombasa.
bro. Nikatize mwenzangu Jeff Mogire.